Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ya Maisha Yangu Halisi sehemu ya 29. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sehemu ya 28 tulipoishia, tulimuona Bi Susan akiwa amechanganyikiwa, akiwa anajaribu kujihoji atapitaje pale mlangoni hali ya kwamba mzee Mkaraba amekaa hapo hapo na ana dawa ambayo ameambiwa na mama yake Bi Nihorerwa kwamba inatakiwa isionekane hiyo dawa. Sasa na yeye hiyo dawa anayo mfukoni na haitakiwi kuonekana. Mzee Mkaraba amekuja amesimama karibu na mlango na hatimaye akakaa mlangoni kabisa, hataki hata kutoka. Sasa je, ataipitishaje hiyo dawa? Akawa anajihoji na kuanza kuzunguka kama mwehu ambaye amekosa cha kufanya. Mzee Mkaraba naye akiwa anajihoji kwamba huyo mwanamke kwa nini anaanza kuzunguka zunguka, kwa nini amekuwa kama kichaa, kuna tatizo gani? Lakini asiweze kutoka hapo na kumpa nafasi Bi Susan kuingia mle ndani. Sasa karibu katika sehemu yetu ya 29 ya mkasa huu wa Maisha Yangu Halisi, uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Ila kuna muda mwingine hata mimi mwenyewe ninakaa kabisa na kujihoji kwamba nilifanya makosa, kwa sababu hata babangu mzazi hajawahi kuoa wanawake wawili. Sasa naona kama hapa nilijichanganya. Inawezekana dawa za mama yake huyu binti, huyu mke wangu huyu, huenda kutokana na mama yake huyu ni mchawi. Kwa namna ambavyo nilifuatilia nikaona inawezekana mama yake hizi dawa ndo anazompatia ili aweze kuja nazo. Kwa sababu ni kitu gani ambacho yeye hataki nikione? Mbona hataki kuingia ndani? He, maombi ya mke mwenzake yako yanafanya kazi. Ama kweli hii kazi ipo. Nimepata wanawake, nilitaka watoto wenye faida. Sasa leo hii niko ninayaona haya. Kama mwanamke hawezi kuingia ndani mimi nikiwepo hapa mlangoni, mimi nahisi tu lazima kutakuwa na kitu. Ngoja nijaribu kumchunguza ili niweze kujua ni kitu gani ambacho anacho. Siwezi kukubali hivi hivi, haikubaliki. He. Na mimi ni mwanaume ninayejielewa, subiri tuone. Hayo yalikuwa mawazo ya mzee Mkaraba akiwa anaendelea kuwaza na kufikiria kwa nini Bi Susan hataki kuingia ndani. Hicho ndo ambacho kinazidi kumtia wasiwasi. Bi Susan akaanza kutoka sehemu ya jikoni, anaenda anazunguka nyuma ya nyumba, anarudi. Nia yake tu ni kuangalia, je, katika kuzunguka zunguka kwake, je, Mzee Mkaraba ametoka hapo mlangoni ili aje kuingia, lakini alijizungusha kwa muda mrefu. Kamwe Mzee Mkaraba hajawahi kutoka kwenye huo mlango, na muda ulizidi kwenda. Mwanamke huyo hajui afanye nini, kwa sababu ameshaambiwa dawa haitakiwi kuonekana na inatakiwa apike. Sasa atapikaje hali ya kwamba mzigo wake hajafikisha ndani? Akaendelea kujihoji huku akizunguka na kwenda mara kucheza na mtoto huko nyuma ya nyumba, mara narudi kwenye poroti, kwenye matuta ya shamba dogo alilokuwa wanalilima karibu na kiwanja, mara narudi tena ndani ya ngome, anachukua kiti anakaa. Yaani alikuwa ni mtu ambaye anahangaika, hana maeneo maalum ya kusema kwamba akae atulie, kwa sababu anawaza atapitishaje hiyo dawa na mume wake kakaa mlangoni. Mzee Mkaraba baada ya kuona muda mrefu unazidi kwenda na masaa ya kupika yanazidi kukaribia na hatimaye muda unasonga, Bi Susan hataki kuja kupika. Mzee Mkaraba aliamua kukaa pembeni ya mlango. Kwa ujanja wake huo, aliwaza akae pembeni ya mlango ili aweze kuona ni kitu gani ambacho kitatokea. Bi Susan alitoka kule akaja moja kwa moja. Alivyofika karibu na mlango, akakimbia ndani kwa nguvu kama mtu ambaye amekimbizwa na kitu kutoka nje ambacho kinataka kumuuma au kitu ambacho ni hatari. Akakimbilia ndani kwa nguvu. Alivyokimbia tu ndani kwa nguvu, Mzee Mkaraba naye kanyanyuka, kakimbilia mle ndani kwa nguvu. Baada ya kufika mle ndani, Bi Susan ameingia ndani kabla hata hajarudishia mlango wa chumba, Mzee Mkaraba akawa ameusukuma na hatimaye akaingia nao mpaka ndani, akajifanya kama ni anayemkumbatia kimahaba hivi. Baada ya kumkumbatia kimahaba, Bi Susan alibaki ameganda hapo hapo. Baada ya kuganda hapo hapo, Mzee Mkaraba aliwahi katika ile mifuko ya sketi na hatimaye akaona kuna bunda ambalo lipo katika mfuko mmoja. Hapo ndipo kimbembe alivoligusa tu, Bi Susan alishtuka kama mtu ambaye ameng'atwa na kitu, kama amechomwa na kitu hivi. Alishtuka na kuanguka hapo hapo chini, akaanza kutweta chini, moyo ukiwa unamwenda mbio. Hatimaye Mzee Mkaraba hakuchukua muda, aliamua kuchomoa lile bunda analoliona limekaa kwenye mfuko wa sketi wa Bi Susan ili aweze kuangalia ni kitu gani, kwa sababu tangu muda amekaa anajaribu kuwaza kuna nini atakachokuwa ameleta huyo mwanamke. Hatimaye Mzee Mkaraba akaona ni mfuko wa nylon ambao umefungwa vizuri, kapo kama kampira kadogo kadogo, na alifata ule ule mfuko ambao Bi Susan alikuwa na wasiwasi nao, mara anajaribu kuweka mikono, mara anatoa, anakaa na wasiwasi, anatazama tazama, huko huko ndiko alikomuwahi. Hatimaye akakafungua kale ka nailoni na kukuta ndani kuna vijidawa vingi vingi ambavyo vimefungwa katika vifuko mbalimbali. Hapo ndipo alianza Hivi wewe Mama James, hizi ni dawa za nini? Kwanza nikuulize kwanza, hizi ni dawa za nini? Na kwa nini umekaa na dawa mfukoni muda wote? Hautaki kwenda kupika, muda unazidi kwenda, watu wanatoka kwenye shughuli zao, na unajua kabisa mke mwenzio amejifungua, hapa tuna mgeni amekuja, shemeji Pesioza, wewe umekaa tu. Kumbe nia yako ilikuwa ni kuingia na dawa humu ndani, si ndivyo? Sasa tayari nimeshaziona. Sasa kama zilikuwa hazihitajiki kuonekana, tayari mzee Mkaraba nimeziona. Una jipya tena? Hebu leta jipya kwanza nilisikie. Una nini wewe? Mimi niliganda mlangoni nikiwa na kuchunguza, kwa sababu kwa kazi ambayo uliyoifanya sikuiona mpaka sasa hivi, hatujui tunakula saa ngapi. Wewe umekaa, kumbe una wasiwasi, unataka kuingiza dawa ndani, lakini unawaza utaipitishaje, si ndivyo? Kumbe wazo langu lilikuwa sahihi, eh? Sasa niambie, hii dawa ilikuwa ni ya nini? Bi Susan hakuamka, aliendelea kutweta hapo hapo chini na moyo wake ukimwenda mbio, akijihoji kwa nini haya yote yamemkuta. Ameambiwa na Bi Niholewa dawa isionekane. Sasa ndiyo hiyo imeshaonekana. Atumie njia gani aweze kuikomboa dawa yake ili iweze kufanya kazi? Imeshaonekana tayari. Binyesoni binti mwenye nahari zake akiwa na mtoto wake Justin alimwambia Pesioza kwamba aandae vitu vya kuweza kupika pale. Uzuri alikuwa na dagaa ndani, Binyesoni binti mwenye nahari zake. Kwa hiyo Pesioza akachukua wale dagaa na kuanza kuosha, kuandaa vizuri. Hatimaye akaingia jikoni akaanza kupika, huku mzee Mkaraba akigombana na mke wake ndani huko, kwa sababu ilikuwa yapata kama saa 2:30 usiku. Huyu mwanamke ambaye walikuwa wakimtegemea kwamba angepika hakufanya hivyo. Kwa hiyo mgeni ndiye akaamua kuingia jikoni na kuanza kupikia familia. Chakula cha upande wa Bi Susan kikawa hakikupikwa kwa vile Binyesoni binti mwenye nahari zake hawezi kupika kutokana na uzazi, bado hatakiwi kufanya kazi nzito. Mdogo wake kwa vile yupo Bi Pesioza akaamua kuingia jikoni yeye mwenyewe. Hatimaye akaandaa vizuri chakula na hatimaye ilivyofika mida ya saa 3 kamili familia ikatengewa vizuri chakula na kuanza kula. Mzee Mkaraba pamoja na Bi Susan baada ya kufika mida ya saa 3 kamili, moja kwa moja aliamua mzee Mkaraba kutoka nje, akaja akatafuta fimbo nzuri iliyochongwa kwa ustadi ambazo watoto walikuwa wanachezea na kwenda nayo ndani ya mti ambao anajua kabisa sio vyepesi kuvunjika. Basi alianza kumpa viboko humo ndani Mwanamke kaanza kucharazwa kama mtoto mdogo, akapigwa siku hiyo, akapigwa siku hiyo mpaka akatoka humo ndani na kukimbilia kwa dada yake. Baada ya kukimbilia kwa dada yake, mzee Mkaraba hakusita, akamfata huko huko alikokimbilia, akaenda akiwa na tochi. Alifika kule akaanza kumpiga mbele ya dada yake, kamtandika mbele ya dada yake, akakimbia, anakimbilia mashambani. Mzee Mkaraba anamfata huko huko, kampiga mwanamke huyo huku akimuuliza kwamba zilikuwa ni dawa za nini. Hatimaye mwanamke alikimbia na kuja moja kwa moja mpaka tena pale nyumbani kwa mzee Mkaraba. Alifika na kuanguka chini, akaanza kuropoka yeye mwenyewe kwamba zilikuwa ni dawa ambazo mama yake amempatia ili aje kuzichimbia usiku wa manane katika mlango wa Binyesoni, binti mwenye nahari zake, ili aweze kupatwa na ugonjwa mwingine, ili aweze kufa, ili watoto hao wasioona Jackson, Jacobo pamoja na Jessica aendelee kuwatesa, kwa sababu alijua kwamba watoto hao wangeweza kuambukiza upofu watoto wake ambao ni James pamoja na Zamda. Baada ya kuropoka pale, mzee Mkaraba akawa ameshajua ni nini kinaendelea. Aliachiwa chakula na Bi Pesioza. Baada ya kuwa ameingia ndani, akaamua kuweka ile fimbo mle ndani. Alivyotoka nje kutengewa chakula alikataa, na hatimaye akaamua kutoka kwanza, akaelekea kwa rafiki yake usiku huo. Baada ya kwenda kwa rafiki yake, akaenda kushauriana naye kuhusiana na kuishi na wanawake wawili. Anaona mwanamke mmoja amekuwa mbabe wa kuleta dawa ili kuweza kumuua mwenzake. Kwa hiyo wakashauriana pale, akamwambia, akamweleza kuwatunza wanawake wawili yahitaji moyo, kwa sababu unakuta hawapendani au mwanamke huyu hawezi kupenda watoto wa mwenzie. Hayo mambo yanatokea. Rafiki yake yeye alikuwa ana mke mmoja na si mwingine huyo rafiki yake ni yule ambaye aliyekuwa anasema mimi, anasema jewe ni mwana mulelele, akiwa anamaanisha yeye ni mtoto mzuri. Yule ambaye alikuwa naye kwa mzee Mihange, ambaye aliyekuwa anapika pombe za kienyeji, yule aliyekuwa anapika pombe za kienyeji pale, wakakutania pale, aliyekuwa akila udaga pamoja na karanga, si mwingine alikuwa anaitwa Bwangeta Buyungu. Huyu bwana Bwangeta alikuwa na mke mmoja, kwa hiyo ndipo alianza kumshauri ingetakiwa asingechukua jukumu la kuoa wanawake wawili, ni heri angekaa na mwanamke mmoja, kwa sababu wanawake wawili kuna wakati wanakuwa hawaelewani. Mzee Mkaraba aliamua kula huko huko kwa mzee Bwangeta Buyungu. Hakurudi nyumbani kula chakula cha nyumbani kwa sababu aliona ni kama aibu. Mwanamke ambaye amekuja kama mgeni ndo ameingia jikoni. Mwanamke ambaye alitegemea kwamba atapika, huyo huyo ndiye aliyekuwa akijizungusha kutokana na kuwaza atapitishaje hiyo dawa. Baada ya kufika kesho yake asubuhi, alimwambia achukue mizigo yake arudi nyumbani kwao. Naye hakufanya ajizi, alichukua mizigo yake akarudi nyumbani kwao.
Baada ya kukaa akiwa amepotezea kabisa mzee Mkaraba, miezi miwili ikapita, mwanamke alijirudisha mwenyewe, wala mzee Mkaraba hakumfuatilia, alirudi mwenyewe kwa sababu alijua hata kama atamfuatilia mambo yatakuwa magumu, kwa sababu hapendani na huyu mke mwenzie. Kwa hiyo akaona ni aheri atoke yeye mtafuta madawa, abaki yule ambaye hatafuti dawa. Hicho ndicho ambacho kiliweza kutokea. Na Bi Pesioza alivyorudi nyumbani, alienda akamuita mzee Ruhumbi ambaye ndiye baba yake pamoja na mama yake Bi Nyamasove, akawaketisha akaanza kuambia aliyoyaona yote huku kwa mzee Mkaraba na namna jinsi ambavyo mzee Mkaraba alivyompiga huyo mke wake na kumfukuza kabisa ili aweze kutoka eneo hilo, kwa sababu amekuwa ni mwanamke wa ajabu ambaye alianza kujifanya yeye ndiye anajua kutafuta madawa ili aweze kumuua mwenzie. Bi Nihorerwa alilaumu kweli kweli kitendo ambacho mtoto wake alichokifanya, na hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema, mwanangu, yaani ulichokifanya ni kitu kimoja ambacho ni cha ujinga ambacho hata sikuwahi kukifikiria. Kwani wakati ule ambapo mume wako alikuwa amekaa pale mlangoni, haukupata hata akili ya kuweza kutoka angalau uende pale kwenye poroti yenu pale kwenye lile shamba dogo la karibu na kiwanja, ukatafuta japo hata vijinyasi fulani ukaficha hiyo dawa, ukaja ukaendelea zako na shughuli, halafu mida ya saa 8 ungeweza kutoka ukaifuata na hatimaye ukatekeleza. Sasa ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaanza kuzunguka? Mwanangu, nilikwambia, nikakwambia kabisa na nikakusisitiza, hizi dawa zingine nazitoa kwa wengine, na nikakwambia huwa ninatoaga na kafara kabisa ya kuku wekundu, si nilikwambia? Sasa na hii dawa na yenyewe umeiharibu. Hivi kweli wewe una lengo kabisa la kumtoa huyu mke mwenzio aweze kufa? Una lengo hilo? Hata haujiongezi. Unapewa dawa unaenda unaharibu, unapewa dawa unaenda unaharibu. Unategemea ni dawa gani ambayo utakaoipata ambayo itakaoweza kukusaidia wewe kuweza kumtoa huyo mke mwenzio ili aweze kufa? Hayo matoto utayatesaje sasa? Utayatesaje hali ya kwamba mwanamke mwenyewe yupo? Utayatesaje? Uwe na akili wakati mwingine. Ukipewa dawa, ukikuta kama mwanamume yupo hataki kutoka, jiongeze, chukua dawa, tafuta sehemu hata ya kuifukia, hata kwenye tuta moja, tayari. Muda ukifika unaenda unachukua tu, tayari unatekeleza kile ambacho unataka kukitekeleza. Sasa mwanangu, mimi nikusaidie vipi kama hadi na dawa ambazo mimi nazitoa kwa wenzangu wakubwa huko unaniharibia? Kuna msaada wowote unaohitaji kutoka kwangu? Umeniudhi sana sana, umeharibu dawa zangu nyingi mno. Pale Bi Susan akiwa anawaza kwa nini akili hiyo ambayo anajaribu kuizungumza mama yake Bi Nihorerwa, kwa nini haikuwahi kuja kichwani mwake na hatimaye akatekeleza? Lakini ilikuwa ni vyepesi kuitekeleza, lakini hapa anavyoambiwa ndo akili inazidi kupambanuka. Kwa nini sikufanya hivi?
Akili ilikuwa imeyumba kwa sababu mpango wa kumtoa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake duniani aweze kufariki, kila alivyokuwa akifanya mambo yalikuwa yakishindikana. Kama Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake huko nyuma tukikumbukia, ashawahi kujinyonga, kwenda kujinyonga kwa ajili ya kutoka duniani. Amechoka kwa sababu ameambiwa na mzee Mkaraba kwamba arudi na watoto wake kule kwa babake mzazi akakae nao mpaka hapo ambapo atakapoona kwamba wameona au napo ndo wawe wameachana hivyo, kwa sababu ukoo wa mzee Ruhumbi kwamba wana mizimu fulani. Kumbe hakujua Bigichuru aliyekuwa anataniana naye huyo ndiye aliyetengeneza yote hayo. Lakini alitoka hapo moja kwa moja na kwenda kujinyonga ili aweze kuwaacha watoto kwa baba yake mzee Ruhumbi, kwamba ndiye abaki akiwa anawalea, lakini hatimaye ilishindikana. Baada ya kutaka kwenda kujinyonga ilishindikana kutokana na nyoka ambaye mkubwa aliyemuona karibu na ule mti ambapo alikuwa ametundika kamba. Kwa hiyo akakimbia kurudi nyuma na hatimaye akaja mpaka nyumbani akihisi kama yule nyoka anaendelea kumkimbiza. Sasa huyu kigogo ambaye ni kijengezi mwenzie Bi Susan anafanya tena kila mbinu ya kuweza kumtoa duniani, lakini ngoma inakwama. Hatimaye yuko anapewa na mama yake ushauri, kwa nini hakufanya hivyo ambavyo mama yake anajaribu kumwambia. Na kweli alijiona mjinga, kwa nini hakufanya? Hizo zilikuwa ni rehema zake Mungu ambazo zilikuwa zinajaribu kumuokoa Bi Nyesoni binti mwenye nahari zake. Hakutaka aweze kufariki. Inawezekana alijua kabisa kwamba huyo ndiye atakayekuwa mlezi wa watoto hao. Hatimaye akaendelea kuwepo duniani. Bi Susan baada ya kumaliza miezi miwili alijirudisha yeye mwenyewe kwa mzee Mkaraba, na aliporudi mzee Mkaraba hakuona shida, alimkaribisha kama ilivyo kawaida, akajua tayari mwanamke huyu atakuwa amejirekebisha, masuala ya uchawi uchawi sasa kutafuta tafuta madawa kutakuwa kumeisha. Lakini hapo hapo mzee Mkaraba alikuwa ana ndizi nyingi ambazo migomba mingi ambayo alikuwa ameipanda. Kwa siku hiyo wakati amerudi Bi Susan, kulikuwa kuna ndizi ambayo iliyokuwa imenepa, yani mkungu wake ni mkubwa mpaka ule mgomba umeinama. Mzee Mkaraba siku hiyo akaamua aende kukata hiyo ndizi, hatimaye aiweke ndani ili aweze kuvundika na hatimaye iweze kuiva, yaani aitunze kwa ajili ya kuiweka hatimaye iive kutokana na joto, hatimaye waweze kupata matunda pale nyumbani. Alikuwa anapanda zile ambazo ni za kuvundika ili ziweze kuiva zitumike kama matunda na nyingine za kupika. Hapo wakati akiwa anakata ule mgomba, akiwa anafahamu kwamba umeelekea uelekeo ule ambao ulikuwa unahitaji kuangukia kwa sababu ulikuwa umeelemea. Lakini cha ajabu, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, baada ya kuukata tu Ule mgomba uligeuka na hatimaye ukaja kwake, ukamwangukia, akaondoka nao moja kwa moja mpaka chini, na hatimaye na yeye akapata jeraha la mgongo. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemwona Bi Susan ametoka tena kwa mama yake, amerudi kwa mzee Mkaraba, na tumeishia sehemu ambapo mzee Mkaraba alikuwa akikata mgomba ambao una ndizi juu, na tayari mgomba huo ulikuwa umeinama, lakini baada ya kuukata ameukata ukaja ukainamia kwake na hatimaye ukamwangukia, akaondoka moja kwa moja mpaka chini na hatimaye akapatwa na tatizo la mgongo. Je, ni kitu gani kitakachoendelea sehemu ya 30? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Pia namba hii unaweza ukanitafuta hata kwa njia ya WhatsApp. Karibuni sana kuendelea kupata simulizi hii, mkasa wa maisha unaoitwa Maisha Yangu Halisi. Ninakuaga hadi sehemu ya 30 ya mkasa huu nikisema kwa heri ya kuonana.